Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, usipoacha makosa haya linapokuja swala la fedha, utakufa maskini huku unaona. Safari ya maisha yako hapa duniani, lazima tujue kwamba pesa si kila kitu, lakini pesa ni jawabu la mambo yote. Unapoitumia pesa vizuri, utaishi vizuri na Mungu atakufurahia. Lakini unapotumia pesa vibaya, Mungu utampoteza na mwisho wa mwisho utakufa maskini hapa duniani. Mungu alipotuumba, alituumba tuje tumiliki, tutawale, tuendeshe mambo mengi na tufanye mambo makubwa duniani. Lakini jiulize kwamba Mungu alipokubariki akakupa pesa, pesa unaitumia kwenye mambo gani? Ukitumia pesa kueneza maono ya shetani, pesa haijakusaidia. Lakini ukitumia pesa kueneza ufalme wa Mungu, pesa imekusaidia. Lakini pia lazima tujifunze ni namna gani tunaweza kuizalisha fedha, tunaweza kupata fedha, lakini pia kuifanya fedha ifanye kazi badala yetu. Watu wengi duniani leo ni maskini wa kutupwa kwa sababu wanatumia zaidi ya wanavyoingiza. Watu wengi hapa duniani wamekuwa ni maskini wa kutupwa kwa sababu hawajui namna ya kuzalisha fedha, hawawekezi na hawako tayari kuizalisha fedha. Watu wengi hapa duniani wanaishi maisha ya ajabu ajabu. Kwa sababu gani? Watu wengi duniani hawajui kuweka akiba. Lakini Mithali inasema tujifunze kwa chungu, yeye hana akida wala mjumbe, lakini hujiwekea akiba. Kwa hiyo unapohitaji kuwa mtu mkuu, unapohitaji kuwa nyota, unapohitaji kufanikiwa sana, unapohitaji kubadili hatima ya maisha yako, lazima utengeneze nidhamu. Nidhamu ni nini? Nidhamu ni ile hali unayoiweka ndani yako ya kujilazimisha kuenenda kwenye misingi fulani mizuri na kuacha misingi isiyofaa. Lakini pia lazima uwe tayari kubadili tabia yako. Tabia yoyote isiyofaa italeta matokeo yasiyofaa. Tabia yoyote inayofaa italeta matokeo yanayofaa. Kuna tabia ya kupenda starehe italeta matokeo yasiyofaa. Kuna tabia ya kupenda kuhonga italeta matokeo yasiyofaa. Kuna tabia ya kupenda sifa italeta matokeo yasiyofaa. Tabia ya kutaka kuwafurahisha watu linapokuja swala la fedha italeta matokeo yasiyofaa. Umekuwa ni mtu ambaye upo tayari kufanya vitu ambavyo si vya msingi, lakini uonekane wewe unacho. Rafiki yangu, hizo zote ni tabia za watu maskini. Watu maskini wanapoteza pesa kwenye vitu visivyodharisha. Unanunua vitu, friji kubwa ya nyumbani, unanunua TV kubwa, unataka utembelee magari ya bei kubwa sana. Lakini hayo yote lazima ujiulize, ni kweli unafanya, lakini kwa nini unafanya kwa maonyesho? Kumbuka ile pesa ungeweka ikazalishwa, ukatengeneza makampuni na makampuni, vizazi na vizazi vingeweza kupata kitu. Maana maandiko anasema kwamba mwanaume au mzazi mwenye hekima atawarisisha wajukuu wake, lakini yule mtu ambaye hana maono, hana mwelekeo, hatoweza kuacha urithi. Leo nataka nikuulize rafiki yangu unayenisikiliza, unataka uache kitu gani duniani? Kumbuka mafanikio yapo ya fedha, lakini pia vipo vitu vingi: mafanikio ya kiroho, mafanikio ya kujenga umaarufu, mafanikio ya kijamii na mafanikio ya kufanya mapenzi ya Mungu. Sasa watu wengi duniani hatuna nidhamu ya fedha, ndio maana ni maskini. Leo jiulize, piga picha, ni mambo gani unafanya ambayo yatafanya pesa yako idumu, iongezeke, izalishwe. Watu wengi tunafanya vitu ili tupate pesa ya kula na kesho itajijua. Watu wengi duniani tupo tayari kutafuta ajira, hatupo tayari kuanzisha vitu ambavyo tutaacha historia ya kudumu navyo. Kumbuka, ajira hairisishwi. Kama unatafuta ajira ya kudumu, unatafuta umaskini wa kudumu.
Na kama unatafuta ajira, basi tafuta kwa muda ili upate mtaji na uje ufanye kitu ambacho ni kusudi la maisha yako. Kumbuka Mungu alipokuumba hakukuumba kwa kusudi la kuja kuajiriwa, bali alikuumba kwa kusudi uzalishe, uzidishwe, uongezeke na kuwa nyota hapa duniani. Na unapokwepa kufanya hayo, baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno. Lazima ujue Mungu ameweka platform, Yesu ameweka platform rahisi. Amesema ukiwa mwaminifu kwenye mali ya mtu mwingine, na yeye atakuamini, atakupa ya kwako. Lakini ukiwa mwaminifu kwa kitu kidogo ulichonacho, ukakizalisha, ukakiongeza, ukakizidisha, Mungu atakuamini kwa kitu kikubwa. Ndio maana wale watu ambao walipewa talanta 5 wakazalisha, walikuja kupewa 10 na akaja akaongezewa moja ya yule wa talanta 1. Lakini wale waliopewa talanta 3, 2 wakazalisha wakazidishwa. Lakini yule aliyepewa moja akawa mvivu, akaitunza tu asizalishe, hata ile alinyang'anywa. Ndio maana Mungu akasema kwamba wale walionacho wataongezewa na wale wasiokuwa nacho watanyang'anywa. Leo ukijiona umepewa neema ya kupata fursa fulani, hutaki kuitumia, siku ikipotea utakuja kuitafuta itakosa. Kuna watu walianza matajiri, lakini kwa kukosa nidhamu ya fedha, kwa sababu ya kutumia zaidi ya wanavyoingiza, kwa sababu ya kuendekeza starehe, pesa zilipoondoka, leo wanajuta, wanaogelea umaskini usiokwisha. Jiulize wewe, unataka uwe maskini au uwe tajiri? Kumbuka ukiwa na fedha una ulinzi, japo si kila kitu, lakini unapata furaha ya maisha. Si kwamba pesa itakupa furaha, lakini utaweza kufanya vitu ambavyo vitaweza kukupa furaha. Hutaweza kuona uchungu, hutaweza kuwachukia watu wengine, hutoanza kujiona mdhaifu, kwa sababu usipokuwa na fedha, msongo wa mawazo unaweza kukuua. Unaweza kuanza kuwachukia watu ovyo, unaanza kuhisi watu wanajidai, utaanza kuwaona kama watu hawafai, utaanza kujiona wewe hufai. Lakini pia utaona watu wengine ni kama wezi, kama matapeli, kama wala rushwa, lakini kumbe ndivyo fedha ilivyo. Leo pambana, tafuta fedha rafiki yangu. Umekuwa ni mvivu kupitiliza, umekuwa ni mzembe kupitiliza, umekuwa ni mtu usiyejituma, unayelalalala ovyo, hupambani, unataka kutegemea kila mtu. Ni kijana unawategemea wazazi mpaka leo, ni binti unategemea tu uhongwe na wanaume. Rafiki yangu, jitume. Ukipenda vya bure, mwishoni utakuja kuvijutia. Mpenda vya bure huja kuishia pabaya. Maana maandiko yanasema chochote kile unachokipata kirahisi kitaondoka kirahisi. Watu wanaotafuta utajiri kwa shortcut wataishia uhitaji na mwisho wa mwisho wataangamia. Leo badilika rafiki yangu, anza kupata misingi sahihi ya kuweza kutengeneza fedha, kulinda fedha, kuzalisha fedha na kuzidisha fedha. Kumbuka misingi ya kuumbwa kwako duniani ni kuja kukua, kuzidishwa, kuongezeka, kuzalisha. Ukuja hapa duniani kula, ukuja hapa duniani kuajiriwa tu, ukuja hapa duniani kuishi maisha ya kizembe na kutofanya jambo. Wakristo wengi wamekuwa wavivu, wazembe, kwa sababu ya kutegemea tu miujiza, hawataki kupambana. Zidi kutegemea muujiza tu bila kufanya kazi, huo muujiza utausubiri mpaka unaondoka hapa duniani. Kumbuka Mungu anasema kwamba atabariki kapu lako, atabariki kazi ya mikono yako. Sasa ukiwa hufanyi kazi ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo. Ukiwa haufanyi kazi utakuja kuangamia na umaskini. Usipokuwa unafanya kazi na kujituma na kupambana na kufanya kazi kwa bidii, baadaye utakuwa ni mhitaji na mwisho wa mwisho utaanza kumkufuru Mungu. Na mwisho wa mwisho kuna mambo mengi utaulizwa mbele ya Mungu. Ulipewa afya, ulipewa nguvu, ulipewa uwezo, kwa nini ulikuwa mzembe na upambani? Rafiki yangu, leo badilika, badilika, badilika ili uwe nyota na mtu anayeng'ara sana hapa duniani katika jina la Yesu Kristo. Nawapenda sana. Yesu anawapenda. Roho Mtakatifu anawapenda. Baba yetu wa mbinguni ni kipenzi chako kikuu. Anza kumwamini, anza kutembea nao, anza kutembea kwa ushindi na uhakika. Acha uvivu na uzembe, acha tabia chafu na mambo yasiyofaa ili ufanikiwe Na kuacha historia ya kudumu hapa duniani. I love you so much. God bless you in Jesus mighty name. Amen. Shalom.